Na shida sana mimi na Gamondi kwenye nidhamu yake, sio mechi ya kwanza.
Of course na Gamondi kwenye swala la nidhamu, hana nidhamu nzuri mbele ya waamuzi au mbele ya wale wote ambao wanakuwepo pale. Yaani akishakuwa na jambo lake yeye ata provoke bila kuangalia ni nani ambaye yupo karibu yake. Na kama unakumbuka aliwahi kutozwa fine kwa sababu hizo. Ni mwalimu ambaye bado yani ile discipline kwa waamuzi ni ndogo sana kiasi kwamba yeye anachokiamini anataka kifanyike vile ambavyo yeye anataka. Sasa kwa bahati pia waamuzi wetu wakati mwingine unajua ni wasikivu sana eh? Lakini kwa namna ambavyo wana react, mfano hata jana, hata kama yeye angepewa kadi nyekundu pia wala mimi nisingeona mashaka yote, kwa sababu yani kuanzia kipindi cha pili tu kama mara tatu, yani msumbufu sana kiasi kwamba mwamuzi hata ile kumpa kadi ya njano tu ya kwanza, afu kwenye matukio yaliyoendelea akamwacha, kwake ilikuwa ni bahati. Manake hata yeye pia kwa matukio Alipewa kadi ya njano.
Hivi alipata kadi eh?
Kwa matukio ambayo alivyokuwa anayafanya pale, hata kama angepewa kadi nyekundu wala kwangu kusingekuwa na shida yote, alistahili kupata ile kadi kutokana na matukio kama hayo.
Mimi nikiongezea,
Lakini pia ukija kwenye kanuni zetu sisi, hiyo kitu ya kwamba mwamuzi anaweza, yani kocha bora anaweza kudisqualify kwa sababu ya nidhamu ni kitu ambacho haipo pale.
Hiyo haipo eh?
Maanake once utakuwa ni bora, utaonekana umefanya vizuri kwa msimu na matokeo.
maana ubora unatengenezwa na matokeo.
Huku kwenye nidhamu huku
Labda
Hivyo ni vitu vingine na havijawekwa hivyo kwenye
ni vitu vingine na vijaandikwa pale.
Msako wa bingwa 2024 wakilisha kitaa.